Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, lakini pia imesababisha watu wengi waizungumzie kwa ukubwa zaidi, ni hii habari ambayo inamuhusisha msanii Diamond Platnumz pamoja na mke wake kipenzi Zuchu. Namna ambavyo Diamond Platnumz ameamua basi kuonesha ni kwa namna gani mke wake anamjali, kuonesha ni kwa namna gani Zuchu ameamua kumliwaza. Ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz anapitia kipindi kigumu, kwani tumeweza kushuhudia katika akaunti yake ya Instagram ameweza kupoteza wafuasi, au tunaweza kusema kwa lugha nyepesi followers 100,000, tunaweza kusema hivyo. Ukiangalia hapo mwanzo alikuwa na followers milioni 18 na 800,000, lakini kwa sasa hivi ana followers milioni 18 na 700,000. Unaweza kuona wamepotea followers 100,000, na ukiangalia ni kutokana na sintofahamu ambazo zilitokea katika siku ya tarehe 29 ya mwezi huo uliopita wa 10. Sasa namna ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu, mpenzi wake au tunaweza kusema mke wake kipenzi la Azizi Zuchu akaamua basi amliwaze mpenzi wake na akaamua kumpatia zawadi nzuri sana. Na nitakwenda kukuonesha ni kitu gani ambacho Zuchu ameamua kumpatia msanii Diamond Platnumz, na Diamond akakiona ni kitu kikubwa sana kwake, kwani ukiangalia kwa muda huu ni kama vile haelewi nini ambacho anatakiwa kufanya au haelewi ni kitu gani ambacho kinamtokea. Ukiangalia bado anaendelea kupoteza wafuasi katika ukurasa wake wa Instagram, na ukiangalia wasanii wengi sana wanategemea mitandao ya kijamii ili mradi tu kuendelea kupromote kazi zao ambazo wanaendelea kuziweka kupitia ukurasa wa YouTube. Sasa nitakwenda kukuonesha ni kitu gani ambacho Zuchu amemfanyia mpenzi wake au amemfanyia mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia hiyo posti ya kwanza Diamond Platnumz ambayo ameweza kuiposti inaonyesha Zuchu amemnunulia keki, alafu baadaye akaandika maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya kumliwaza mume wake kipenzi, akamwambia pole na mabomu baby, alafu baadaye pale chini akamwambia mlipuko ninaotaka ni wa mapenzi yetu tu, alafu akaweka basi akachora na kikopa fulani hivi kuonesha ni kwa namna gani anampenda sana msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona Zuchu ni mwanamke ambaye ni mbunifu sana, namna nyingi sana huwa anatumia kwa ajili tu ya kumliwaza mpenzi wake. Mara nyingi akiona Diamond hayupo sawa, basi anaamua kumliwaza kwa kumfanyia surprise kama hizi, basi Diamond anajisikia vizuri. Na utaweza kujuaje Diamond anajisikia vizuri? Tumeona Diamond akaona ni kitu kikubwa, akakiposti katika peji yake ya Snapchat na kuonesha wazi kwa namna gani mwanamke wake anampenda na kumjali. Na Diamond hakuishia hapo, akaamua kuonesha upendo wake wa dhati pia kwa kumshukuru Zuchu kwa hicho ambacho amemfanyia. Akaandika ujumbe kupitia peji hiyo hiyo ya Snapchat, akaweza kuandika ujumbe ukiwa unasema: usiombe Mungu akupe mke au mume mnayependana tu, bali omba Mungu akupe mtu ambaye pia mnaelewana na wenye mtazamo unaofanana. Ndio kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Huo ni ujumbe ambao msanii Diamond Platnumz na yeye akaamua kuonesha ni kwa namna gani Mungu amempa mke ambaye wanafanana, wanaelewana na wana mitazamo pamoja. Ni kitu ambacho ameweza kukiona kwa Zuchu, ni kitu ambacho ameweza kuona mwanamke wake basi mara nyingi huwa anakifanya, na hiyo ndiyo kazi ya mwanamke. Zuchu anatufundisha vitu vingi sana jamani wanawake. Ukiangalia hapa ameona kabisa mume wake kipenzi hayupo sawa, anapitia kipindi kigumu na mashabiki zake, basi akaamua amliwaze, akaamua amuoneshe ni kwa namna gani bado anampenda, bado ataendelea kuwa mume wake, bado anaendelea kumsupport katika hali yoyote ile. Na mara nyingi sana tumezoea kuzungumza hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanawake katika shida wanakimbia, katika shida hawapendi kuvumilia, lakini kwa Zuchu tunaweza kusema amevumilia na ameendelea kumsupport mwanaume wake, ameendelea kumpatia moyo, ameendelea basi kumuonesha ni kwa namna gani anaweza kuinuka tena na kusimama. Ukiangalia kupoteza followers 100,000 sio jambo la mchezo, na kwa sasa hivi bado anaendelea kupotea followers wengi tu katika ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz, na tunaweza kusema Zuchu hichi alichokifanya msanii Diamond Platnumz ni lazima atakiona kitu kikubwa, kwa sababu tu anapitia kipindi cha tofauti pamoja na mashabiki zake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Zuchu kuonesha upendo wake dhati, lakini pia Diamond akaona hata mbona mwanamke ananipenda hivi, amenipatia hii zawadi, basi acha niiposti, acha nioneshe mashabiki zangu kuwa napendwa, hata kama nyie mmeniunfollow, lakini mimi napendwa na mke wangu kipenzi ambaye ni Zuchu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.